Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tarku salati ala man mata wa alayhi dain. Anasema kuacha swala kumswalia yule ambaye juu yake ana deni. Naam. Huku kaeka kitu cha habari hiyo ndani ya Subulu Salam. Lakini ndani ya Ibana anasema babul hawala wa dhamani. Kwa hivyo hadithi ipo katika kama dhamani. Wa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwwie radhi na babake, qala, amesema tuwufia rajulun minna, alifishwa mtu katika sisi, faghassalnahu, maana mtu alikufa lakini fili unafasiri hivyo faghassa, tuwufia amefishwa, rajulun mtu, minna katika sisi, faghassalnahu, basi tukamuosha, wahannatnahu, tukamtia hanut, kama kutiwa dalia vile zile vitu wanatoa maiti vya kunukia vya kumfanya yeye asikurubiwa na wadudu akaoza mara moja. Wakafannahu, tukamkafini kumvisha sanda. Thumma ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha tukamwendea naye huyo, tukaenda naye huyo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakunna tusalli alaihi, tukasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, utamsalia huyu? Fakhata khutan, mtume akaenda hatua hivi kidogo, moja mbili tatu, Thumma qala, kisha mtume salama akasema maneno haya, alaihi dainun, je, ana deni maiti huyu? Faqulna dinarani, nasema ana deni huyu, ana deni dinari mbili. Dinari ni pesa ya dhahabu, na tunasema siku zote, na dirham ni pesa ya fedha. Kwa hivyo dinari iko juu. Fansarafa, mtume salama akaondoka, akaacha kumsalia yule maiti. Fatahammalahuma Abu Qatada, Abu Qatada huyu akatahammal yeye ile nini, akachukua yeye zile dinari mbili, akasema mimi siko juu yangu, natahammal, nabeba mimi mzigo huu, dhamana hiyo. Faatainahu, tukamwendea mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Qatada, Abu Qatada akasema adinarani alayya, dinari mbili za ubaiti siku juu yangu, sasa zimelazimu mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni maneno haya, hakuna nini maneno kishachukua mimi ndio nitalipa. Fahamu mimi ndio. Sikiliza sasa hadithi. Faqala Abu Qatada adinarani alayya, dinari ziko juu yangu hizo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema haqqal gharimi. Kwa hivyo imethibiti haki ya huyu anayedaiwa huyu, maana imethubutu hii haki ya huyu anayedaiwa kwako, iko kwako wewe, sasa umeibeba. Wa baria minhum almayitu, na maiti ametakasika, amesameheka manake na dinari mbili hizo. Anamwambia ni Abu Qatada. Abu Qatada akasema dinari juu yangu mimi si dinari zake mbili. Mtume akamwambia sasa hakal gharimi, hiyo haki sasa ya huyo anaelewa sasa itakuwa imethibiti kwa wewe. Wabari minhum albayt, maiti itakuwa yeye katakasika nayo na hizo dinari mbili. Qala naam. Abu Qatada akitikia anasema naam, naona mambo yalivyokuwa ndo. Anasema ndio. Fasalla alayhi, Mtume sana akamsalia maiti.
Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim rahmatullah alayhim, wote hao wamepokea hadithi hiyo na Ibn Hibban na Hakim wakaifanya sahihi.
Sasa amesema wabaria minhuma.
Ametakasika na hizo dinari mbili, kama kusameheka tena, imerudi dhamiri kwenye hizo dinari mbili. Sawa? Kwa mtu hajafahamu kitu aulize tu. Sawa sawa. Dinari mbili dhamiri imerudi hizo. Muthanna ya. Tayib. Hadithi hii tutakuelezea, kuna wengine sema dinari unusu, mbili unusu, wengine dinari tatu. Kuna riwaya nyingine humu warawa Daraqutni pia min hadithi Ali alayhi salam, natoka Sayyidina Ali Amir al-Mu'minin bin Abi Talib alayhi salam, kana Rasulullah sallama, alikuwa Mtume Mwenyezi sallama, idha utiya bijanazatin, likiletwa jeneza, lam yasal an shay'in min amali rajuli, haulizi chochote kutoka mali ya mtu. Haulizi huyu alikuwa na swali, huyu alikuwa anafunga, huyu enda hija, huyu akitoa zaka, haulizi chochote. Anasema la yasal, lam yasal an shay'in, hakuuliza kutoka chochote min amali rajuli, kutoka na amali ya mtu. Wasalu an deni, uliza deni lake kwanza. Fa in qila alayhi dainun, akiambiwa na deni, kafa, anajizuia na kumsalia maiti yule. Wa in qila laysa alayhi dainu, akiambiwa ana deni huyu, salla, husali. Fa utiya bi janazatin, likaletwa jeneza. Falamma qama liyukabbira, zama bafika wakati amesimama anataka kupiga takbira, saala, akauliza Mtume sallam, hal alayhi dainun, je huyu ana deni? Faqalu dinarani, jamaa akamwambia dinari mbili anazo, anadaiwa huyu, anadaiwa dinari mbili. Faadala anhu, akageuka akamwachia yule maiti kumsalia, akamwacha yule maiti kumsalia. Faqala Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu wa radiya anhu, akasema huma alayya ya Rasulullah, hizo dinari mbili basi nachukua mimi, nabeba mimi mzigo huo. Naam, tupo. Wa huwa baria minhuma, na yeye ametakasika na hizo mbili hizo dinari, basi kasameka, nabeba mimi mzigo. Fasalla alayhi, Mtume akamsalia yule maiti sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe khairi wewe, anamwambia Sayyidina Ali karamallahu. Wafakka Allahu rihanatak, na Mwenyezi Mungu afungue rehani yako kutoka. Kullu nafsi bima kasabat rahina, au sio? Basi kamwombea dua Mwenyezi Mungu naye akufungue rehani siku ya Kiyama, ujigomboe, usiwe na kufungika na jambo lolote. Kila nafsi itakuwa imejifunga rehani, haiwezi kugomboleka nafsi ile, maana ile nafsi ndo kama rehani. Rehani huwezi kuipata rehani yako mpaka utoe deni la mtu. Kwa hivyo nafsi yako haitotoka mpaka umefanya muamala na Mwenyezi Mungu, ahadi uliyomchukulia Mwenyezi Mungu mtekelezee. Rehani ndo itaachiwa na ndio nafsi yako itaachiwa, la sivyo nafsi itakwenda motoni. Naudhu billahi min dhalik. Tupo akamwambia dua nzito hiyo. Alhadith, hadithi hiyo. Dhahaba, anasema qala Ibn Battal, amesema Ibn Battal rahmatullah alayhi, dhahaba aljumhuru, jumhuru imekwenda ila sihhati hadhihi alkafala anil maiti, inasihi kuchukua kafala make dhamana juu ya maiti kama hivi ilivyoelezwa, kuchukua dhamana kama hivi. Wala rujua lahu fi mali almaiti, ushamchukulia dhamana imetangaziwa pale, huyo dinari mbili, sasa mimi nitamlipia, ukamlipia. Kasikia kuna tarika sasa inagewe ya maiti, ukaendea wale waratha wale warithi, mimi nilitoa dinari mbili kule bwana katika urithi wenu, na mimi huwezi kurejea kule. Au kwa Sheikh Mohamed, unanisikiliza vizuri eh? Huwezi kurejea tena kule kwenye tarika yake yule maiti, alichokiwacha maiti kinataka kurithiwa, sio? Kwa sababu mimi nimemtolea kule dinari mbili, sasa nitakuja kuchukua kwenye tarika yake. Huwezi kurejea. Maneno haya eh?
Anasema hapa, anasema qala Ibn Battali dhahaba al-jumhur ila siyati hadha al-kafala ila hadhi kafala ani maiti wala rujua lahu fi mali maiti, hana namna kurejea mtu katika mali maiti. Wa fil hadithi, katika hadithi hii dalilu ni dalili ala annahu yasihu an yahtamila alwajiba ghairu man wajaba alayhi, yasihu an yahtamila alwajiba, an yahtamila alwajiba ghairu man wajaba alayhi. Naam, an yahtamila alwajiba, kuchukua jambo la wajibu, ghairu man, yule ambaye kuchukua ghairu man wajaba alayhi, yasihu an yahtamila alwajib ghairu man wajaba alayhi wa annahu yanfa'u dhalika, yasihu an yahtamila alwajiba ghairu man wajaba alayhi. Naam, kuchukua wajibu kwa yule ambaye alikuwa si wajibu juu yake, wa annahu yanfa'u dhalika, na kwamba akifanya hivyo itamnufaisha. Mafahamu eh? Kama Senani kachukua jambo lilikuwa si wajibu juu yake, kajipachika nalo katika kumgomboa mwenziwe, manufaa yake nini? Kapata dua kutoka kwa Mtume sallam, kwamba ambia jazakallahu khair, na jazakallahu khair. Ukimwambia mtu, Mtume mwenyewe sasa akasema umekwenda mno katika kumsifu mtu, ukimwambia akifanya jambo ukamwambia jazakallahu khaira, ukamwambia jazakallahu khaira, alafu ukamwambia wafaka Allahu rihanata, Mwenyezi Mungu afungue rehana yako, nafsi ile ambayo kullu nafsin bima kasabat rahina. Haya, alafu akasema maneno yafau dhalik wa yadullu ala shiddati amri daini, na inajulisha hii kutokana na ukali wa jambo la deni. Deni ni kitu kizito sana. Watu wasifanye maskhara, wanataka kuchukua madeni ya watu alafu akajibweteka kaona hakuna kitu, atapata tabu kweli kweli mtu. Naam. Fa innahu sallallahu taraka salata alayhi, Mtume sallam kaacha kumsalia mtu mwenye deni, liannaha shafaatun, kwa sababu swala ni shafaa, kumwombea maiti, wa shafaatu makbula, na shafaa maombezi ya Mtume sallam yanakubaliwa, la turadu, hayarudishwi. Wadainu, na deni, la yasqutu illa bitadia, deni alianguki mpaka mtu alipe, atekeleze. Kwa hivyo Mtume sallam kajitoa iskandi kufanya shafaa kwa njia kwamba hivyo itakuwa watu wanapotezewa haki zao. Mtu anasema wacha hivyo, anaweza kusema ya Rabbi nifishe kabla hajafa mtume huyo nisaidie mimi. Ana madeni ya watu. Umefahamu? Kisha sali na mtume yeye amekwisha, itakuwaje mpango? Mchezo huo hakuna. Kwa hivyo aliokuwa na deni Mtume sallam akijivua, kuonesha kwamba deni ni jambo zito na kwamba shafaa, swala ni shafaa, ni maombezi. Wanasema watu hao matata kweli kweli hawa. Watu wanapinga pinga. Hii swala ni nini? Swala katika lugha ni kitu gani? Addu'a. Swala ukitajwa kitu swala katika dua maana yake addu'a. Ile maiti ile ni kumwombea dua maiti. Kumwombea, unamwombea shafaa. Swala nzima maiti ile utaona unamwombea maiti. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz sayyi'atihi. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Yote namwambia Allahumma sijui kuna mambo, Allahumma ba'id bainahu wa baina khatayahu kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Yote wewe unamuombea yule maiti. Sasa alafu unasema haifai kumwombea. Hatuache watu kudanganyana. Ukisoma pale ukaenda kaburini ndio itakuwa kuna tofauti gani? Sasa ndio dua unamuelekea Mungu bwana. Pale mko msikitini au kwenye kawanda mmesimamia, tofauti kwa kwenye jeneza, kule kwa kaburini. Akienda na kaburi tena ndio itakuwa haifai. Na kule tumewekewa sasa salamu kumtolea salamu, salamu alaykum daraka mu'minina. Kwa hiyo deni bana ni jambo zito sana. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa hatuna madeni na dhima za watu, hatari kubwa. Haya, kisha washafaatu la tumna washafaatu makbula, shafaa maombezi ya Mtume sallallahu makubaliwa, la turadu, hayarudishwi maombezi yake. Wadainu, na deni, la yaskutu, alianguki bitadia illa bitadia, ila kwa kulipwa. Wa fil hadithi, katika hadithi dalilun ala annahu la yaktafi bidhahiri min lafzi bal la budda lilhakim fi al-ilzam. Haitoshi tu kusema huyu maiti bana leo, akasimama mtu anasema kama kuna yote anamdai maiti, tazame hivi vinavyokwenda hivi, haitoshi. Kama matangazo yetu ndio alivyo, kama kuna yote anamdai, anasema watu wa maiti, kuna mwanawe hapa kuna babake, sijui kuna mjomba wake, kuna nani wake.
Nasema kama kuna yote anamdai maiti au yeye anadaiwa na maiti, watasawazishana na fulani hapa anataja jina lake, umekwisha muamala hakuna. Hao waliokuwa hapa wote wajitangaza. Sayyidina Ali alisema alea, Abu Qatada alisema alea dinarani, Sayyidina Ali alisema alea dinarani. Tumefahamiana eh? Halafu Mtume sana akamwambia nini? Abu Qatada alimwambia aliposema haqqal gharimi wa baria minhum almaitu, haki ya mdeni hiyo anayedaiwa inaanguka kwa wewe, na yule maiti itakuwa imetakasika kwake, amesameheka. Akaitikia naam. Kwa hivyo usimame tu, mtu mmoja anasema kwa mbwembwe, sijui maiti anasema hivi, kumaliza hivi, kisha gari tuondokea hapa, itakwenda Kianga, sijui itaenda Kwerekwe. Yamekwisha hapana hata siku moja yakwisha. Bado tunakuja hadithi tusikilize haya. Sijui watu watambue vipi ndio wataacha kusema maneno haya. Haya.
Au pale asimame mwanawe, au pale asimame yule mrithi wake, aseme kwamba.
Aseme vipi? Yaseme maneno ajitokeze anayedai. Aseme mimi namdai kadhaa, anadaiwa aseme mimi huyu anadai, aseme mimi namdai kitu kadhaa. Alafu atoke watu wake, namdai kitu kadhaa. Sasa mambo ya siku hizi, mambo haitoshi kusema vivi. Hii inaonyesha kulikuwa kuna ithibati ya huyu kwamba anadaiwa. Inaonyesha mpaka watu wake wamekubali kweli anadaiwa dinari 2. Mfahamu eh? Watoke watu waseme ithibati, mimi bwana na waraka huu hapa tumeandikiana, jamaa na milioni 2 zangu namdai mimi huyu maiti hapo. Pale pale wafiwa wasema milioni 2 haya. Sema tena basi hizi hapa tutakupa sisi. Tunachukua sisi deni tutakupa. Natazama wasika pale waraka sawa sawa basi tutakupa. Sawa sawa kitu tumekubali. Basi yatakuwa ndio hama yaliyopita wakati wa Mtume sana. Lakini tu useme vipi basi watasawazishana na wafiwa, wanasema wamebeba wao wafiwa, haiwezekani. Wanakuja kurushana, alafu unasikia kesi watu wanarushana. Kumbe mdai bwana. Au wanasema wafiwa bwana amekataa bwana. Hataki kutoa bwana, anasema hakuna kithibiti chochote. Jamaa anasema kaleta ushahidi, anasema ushahidi wa bwana tukubali. Mizozo inakuwa. Kwa hivyo kupona kwa maiti ni kulipwa deni lake kama alikuwa anadaiwa kweli. Hakulipiwa deni lake, maiti yuko katika tabu kaburini kwake. Kwa hadithi namna tutakavyosikia. Mfahamu eh? Wa fil hadithi dalilu ala annahu la yaktafi bi dhahiri min al-lafzi bal la budda lil hakim fi al-ilzam bil haqi man tahaqqaqa alfadh al-uqud, min tahaqquq alfadh al-uqud wal iqrarati, wa annahu idha du'a alayhi idha da'a man alayhi al-hukuma annahu qasada bil lafzi ma yahtamiluhu wa in ba'da al-ihtimali la yuhkamu alayhi bi dhahiri al-lafzi wa utifa wa bari'a minhuma almaytu ala dhalika mimma yu'ayyidu hadha almaana almustanbat. Naona kuambiwa kwamba yule aliposema mimi nimechukua na akaambiwa basi deni lile dhima itakuwa kwako wewe, na maiti atakuwa ametakasika hana yeye. Akaitikia naam Abu Qatada. Basi anatakiwa mazungumzo kama haya, watu wakidaiana na maiti, akitaka kusoma maiti yaje maneno haya, yasije mambo ya ubaranganya haya tunaambizana sasa hivi. Basi wako watu wake hapa waonane na wahusika. Hakuna onane wahusika, wamalizane pale pale kabla kusaliwa. Ndio maana yake. Ndio maana akawacha Mtume kusalia. Ilipokuwa watu wamesawazishana ndio akasalia. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hivyo mengine yote itakuja tena watu ile fikra zao wataona kwamba tufanye hivi. Lakini sivyo alivyofanya Mtume sallam. Haya ndio nitakueleza kwa ndani hii Subulu Salam. Lakini humu ndani Ibana akasema, katoa maelezo naye mazuri ndani Ibana tul Ahkami. Ala iko wapi? Ukurasa ngapi? 137. Narudi nyuma. Shetani sijui niingia vipi karatasi huko. Haya.
Kwa ufupi anasema maana ijmali, hakadha awrada al-musannif hadha al-khabari wasaqa lafdhu Ahmad mukhtasaran fa inna lahu indahu tatima hiya thumma qala ba'da dhalika biyawmin ma fa'alna din ma fu'ila dinarani. Mtume sallam siku ya pili ameuliza nini hali ya dinarani, zimelipwa zile dinari watu walichukua hadi jana Abu Qatada. Faqala Abu Qatada inma mata amsi. Abu Qatada anasema amekufa jana huyu bwana, na leo umefahamu. Qala faada alayhi ibn al-Ghadi, na kesho pia mtume akamuulizia tena, ma fuila dinarani, vipi hali ya dinari mbili zile zimeshalipwa? Faqala qadaituhuma, siku ya tatu yake, na maana jana leo na kesho, Kesho akasema qadaituhuma, tayari nishazilipa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akasema alana barudat alayhi jiddatuhu au jidduhu, hivi sasa ngozi yake ndio imeburudika, imewachwa na kubanwa, imewachwa kuchezea kibano ko cha mtu kwamba alikuwa anadaiwa kaburini, naudhu billahi min dhalik. Hivi sasa iko wewe umelipa leo hii. Kwa hivyo tufahamu vizuri masala haya. Fadalla alhadithu, ikawa imejulisha hadithi ala sihhati dhamani min ghairi alwajib alayhi, kuchukua kusii kwa dhamana kwa mtu ambaye si wajibu. Qatada ilikuwa si wajibu juu yake kulipa ile deni, Sayyidina Ali ilikuwa si wajibu, Abu Qatada wala Sayyidina Ali radhiallahu anhuma. Lakini umeona huyu maiti bwana, hata tumgomboe dinari mbili nitamgombolea mimi isiwe tabu, kwa nia safi kabisa. Lakini ilivyokuwa kachelewa na yule pale hakuwa katika hali ya kuachiwa, baada ana deni yule hajalipa bado. Kwa hivyo eleweke, watu wajue hivyo. Wa ala maana akhara, na kujua maana nyingine, jaa fi tatima allati ardafatha wa hiya anna almadhmun anhu inma tabra'u dhimmatuhu biadai dhamin, kwa ule mwenye kudhaminiwa, mafahamu inatakasika dhima yake kwa kutekeleza ule dhamin. Dhamin ni Sayyidina Ali na Abu Qatada walikuwa dhamana, usio ambaye tutamlipia. Wakitekeleza yule maiti ndo atapoa, ataachiwa kuhusu habari ya deni. Tena kama kuna mambo mengine yale mbali, deni mambo yake ni hayo. Mafahamu Ndani ya kaburi kuna mambo mengi, na sallallahu alaihi. Ndani ya makaburi kuna mambo mengi bana. Ndani ya kaburi anayefitinisha watu atakutana na tabu kaburini. Ndani ya kaburi anayekwenda haja akawa hafanyi kujitakasa takasa mikojo vizuri, kuna tabu kaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna akthara adhabil qabri min albawli, wingi wa adhabu makaburini inatokana na mikojo. Wingi wa adhabu ya kabri makaburini inatokana na mikojo. Akijitia hamnazo mtu akiingia choni akaona kama akiingia kuangalia mabodi ya sinema na kutoka, atapata tabu kweli kweli mtu huyu. Ashike akili yake mtu sasa akiingia choni ajitakase, hususan yeye sisi wanaume sisi makini umbubu kama pipe ile pipe overflow, si unaiona vile maji pipe utapampa ukipiga pampu ikijaa tangi juu kule inamwaga overflow ile churu, maji yanamwagika, unazima mashine, yani maji yanatoka hayakatiki tu, ile pipe maji kushauzima yanamwagika, kisha inakuja tena, kisha ndio inakuja chururu, kisha ndio inakuja ndondo tone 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 tone. Basi na pipe zetu ziko hivyo. Takiwa mtu afanye ajitakase uzuri. Vitabu vya fiqh vinaeleza afanye istibrai. Akiwa anafanya istibrai, akiona akifanya vile istibrai kinatoka kitu, itakuwa wajibu afanye. Akiwa anafanya istibrai akitoka kitu, basi sunna afanye hivyo, si wajibu. Na istibrai kuna mshipa nyuma kule kwenye mzunguko wa njia nyuma pale, mshipa ule kidogo kidogo unagusa kwa vidole vyako hivi kidogo kidogo mpaka unafika kwenye kengele. Ukifika kwenye kengele unakamata pipe, mata pipe unatoa. Ukiona kuna kitu unatoka unasema kumbe kuna haja kufanya tena hivi. Utafanya tena mara pili mara tatu mpaka ukiona hakuna kitu, na huku unajikonda, unaambiwa pia unajikohoze. Watu wazima ukohoa, unakohoa kwa maana uko chooni. Jikohoza kohoa, unajikohoza kohoza, ukiona hakitoki kitu basi ndio hakitoki kitu, usione wasiwasi. Tia maji, ukimaliza mukadima hadharimia inatufahamisha, ukimaliza kufanya hivyo fanya nini? Chukua maji alafu jirashie kwenye mwili wako, rushia na kwenye nguo yako. Mfahamu nini? Usije ukasema ukafanya sasa mikojo imerukia au sisi sijui kumetoka mkojo, shetani atakuchezea. Na ukiona mimi nikisimama nisika kitu kinatoka, basi tazama.
Ukiona kama kitu kinakutoka kweli, itabidi ufanye hivyo, usimame, ufanye kwa usimame. Ukiona imemalizika, uchutame tena, unawe, ufanye ile istibrai. Ukisimama ukiona kuna kitu, basi ushamaliza. Ukiona ukisimama inakuja hivyo, tizama. Ukiona kitu kinatoka, tizama. Ukiona kitu kimetoka kweli, inabidi ufanye hivyo, ujitakase mpaka umalize. Haya, mambo kaburini sasa ni basi yako mengi mambo kaburini. Swala, kuna nyoka al-aqra, akra mtu kipara, nyoka huyo anamdunga wale anaacha kuswali. Allahu akbar, naudhu billahi min dhalik. Machungu yake anayapata, lau watu wa duniani watasikia, basi anasema do, asingeacha mtu swala kaburini. Sasa utaona akili haikubali. Sio tu hapa joka hili vipi natembea ndani ya ardhi, ndani ya ardhi barzakh, ima ni starehe, rawdatu min riyadil janna au hufratu min hufarin nar, ima bustani miongoni mwa bustani za pepo au shimo katika mashimo ya moto, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tujitakase katika mambo ya hatari ya kaburini, madeni, kufitini watu, mambo ya mikojo, swala. Swala ndo bala kubwa. Swala itakuwa hapumziki mtu mpaka atakuja kufufuliwa. Swala, Allahu akbar, nasallallahu alafia. Haya, kwa hivyo najulisha baada na wahia anna almadhmun anhu inma tabrau dhimmatuhu, kwamba yeye yule ale maiti yule yeye ni mwenye kudhaminiwa, itatakasika dhima yake biadai dhamini, ule dhamini akilipa yeye atasameheka. La bi mujarradi dhamani, sio mujarrad kusema mimi nimedhamini, pale hajasameheka mpaka lilipo lile deni. Wadhalika anna jildatul maiti lam taburud hatta uddi anhu, ngozi ya yule maiti haijapoa kupata afueni na kuadhibiwa mpaka baada ya kulipa lile deni tukapata nafuu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tufahamu hivyo. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio hali ya hadithi hii. Anasema fiqhul hadithi istihbabu tahanit almayiti. Hadithi hii inatufahamisha kwamba inapendekezwa kumtia hanuti maiti, kumtia dalia nini, vile vitu ambavyo kumfanya kumuondoshea harufu ye mbaya na kumfanya kwamba wadudu alao wachelewe kusogea pale kwenda kumla yule maiti. Na mtihani tunao. Alafu da'watu salihina wa ilamihim biman yamutu, mlinganio ya watu wema na kujulisha kwao kwa yule ambaye anakufa. Maana kuwaita wale watu wema na kuwajulisha wale watu wema biman yamutu, kwa wale kufa. Akifa mtu, kama kuna mtu mwema ndani ya mji akapewa habari, unaona jamaa amekufa mtu kwao, walifanya nini? Anasema walimosha, wakamtia hanuti, wakamkafini, kisha akaenda naye kwa Mtume sawa sawa. Na kama kuna mji kuna mtu mwema ndani ya mji, basi tuwaite waje mazikoni watu wema, wamsalie yule maiti, wamwombee dua yule maiti. Haya ndio tunatakiwa sisi tufanye. Liusallu alaihi, ili wapate kumsalia yule, wayad'u lahu, na amwombee dua. Ukimpata mwanachuoni akamsalia maiti ndio barabara. Watu wa maiti wakikubali, bora msalie mtu akiwa karibu, ikiwa najua. Ukiona mkaja mtu mwanachuoni mkabidhini yeye asalie. Kwa hivyo maiti wakitokea pahala wamejitu vijana zuoni watu wema, uzuri kwa kabidhi wale wamsalie, wanajua nini wanachokiomba, alafu wao ni karibu na Mungu. Si mara moja si mara mbili kwenye maziko mu nakuta watu wengine ndio maiti asaliwe aoshwe na mtu aliyekuwa karibu naye katika ujamaa, aliyekuwa mwenye huruma naye zaidi yule maiti. Kinatokea watu kama hao wanazuoni, watu wema katika swala hususan, basi uzuri kwa watu wao waombe dua, au nao wapatiwe nafasi aombe dua. Kuna wakati mwingine maziko kama hivi matatu wanasalia wale wenyewe wenye maiti, na naamini hasa pengine hata hajui kusalia, lakini hataki mtu kuliacha ile jambo, anataka kushikia yeye atakasalia. Naamini sasa huyu hata hii swala sijui kana basi tu kama yeye ndo kamsalia maiti yake.
Na familia yao mtu wetu kamsalia. Lakini watu weke akili sawa sawa, kwa sababu kama wampe mtu anaijua, ambaye anajua ile dua, anajua nini anaomba, nini maana yake. Ukimuuliza arkanu salati almayit ngapi, asijui. Kitu hichi je, ni vipi hukumu yake, ni wajibu, ni yale mambo tu yale yaliyokuwa ndani sana, hajui. Alafu anataka ashike yeye aswalishe naye. Sawa, maiti asaliwe na mtu wake, mtu wa karibu. Lakini je, unajua hapa leo umekuja kwenye maiti wa kwenu kufuata maiti wenu, mkuja watu wema hapa, mkuja watu wanazuoni, unajifanya hamna, kujitia hamna, sasa uelewi. Nataka watu watulie, wamtafute mtu ambaye anaelewa basi. Ikiwa mtu wake karibu anaelewa, afdal, ndio bora, najua vizuri. Haya, alafu akasema katika fiqh hadithi, istihbabu an yatahammala mutahammilu daina yakunu ala almaiti laysa indahu sadadu, inapendekezwa an yatahammala mutahammil, achukue mwenye kutahamali deni, yakunu ala almaiti, ambayo deni inakuwa liko maiti, laysa indahu sadadu, haikuwa kwake yeye kuweza kulipa maiti, hajaweza kulipa. Wakad dhahaba aljumhur li sihhati hadha dhaman an almaiti, jumhuri imekwenda kusema inasi dhamana kama hii, kama ilivyotokea kisa cha kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib na Abi Qatada wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa annahu la yahiqu lahu rujuu fi ma ba'du, na kwamba atakayechukua dhamana kama yeye atalipa lile deni, ikisha akalipa hana haki ya kurudi kuwafuata warithi, mimi nimemlipia yule maiti yenu, nipeni sasa mimi haki yangu. Hukuambiwa lazima, hakuna aliyekukampeni alikushawishi katika watu wa maiti warithi kwamba umlipie maiti wao, ni mwenyewe umejitokeza. Kwa hivyo basi umejitolea, acha tena, Mungu atakulipa, sirudi huku tena. Wa khalafa Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yeye amekhalifu. Jumhuri inasema Imam Abu Hanifa sasa hapana, ana uwezo kurejea, nipeni kitu changu bwana. Kaeka mpenyo. Mtu akitaka kufanya hivyo aseme Abu Hanifa bwana akasema nipeni bwana, nimemuonea huruma maiti pale mimi, lakini kima kikubwa hichi, kumbe akaacha mali maiti, nipeni mimi haki yangu. Kwa njia ya Abu Hanifa inawezekana kufanya hivyo. Istihbabu tawkidi al-uqudi wal iqrarati. Pia hadithi hii inatufahamisha inapendekezwa kutilia mkazo vile vifungo na kule kuthibitisha, kukiri vile. Maona Mtume sana alifanyana na Abu Qatada, hadithi ilivyoeleza, eh bwana wewe idhima ya mwenye kudaiwa iko kwako, imethibiti kwako, na mdeni unadai wewe, kisha takasika na deni hili kwa sababu umetamka unabeba. Jamaa kaitokea naam, Mtume sallam naye akamsalia. Kwa hivyo sije alfadh, matamko ya kuonesha kwamba jamaa kachukua dhamana yeye, sio tu tumesimama maiti yetu ndio huyu nataka kumsalia sasa hivi. Kwa hivyo kama kuna mtu anamdai au anadaiwa na maiti, basi wadai wafiwa wanasema wanabeba wao fulani na fulani. Kwa hivyo maiti uko safi sasa hivi, yalobaki tu binadamu kama binadamu wengine, kama kuna mtu kamkosea msamehe hivi na nini, haiendi hivyo. Yote hayo pia haiendi hivyo. Mfahamu eh? Hayo kuna watu wanakoseana, lakini mtu akisamehe basi, akisema vile kama itakuwa mtu akisamehe itakuwa basi kwisha. Wastimalu sarihi al-alfaz, na kutumia matamko yaliokuwa yako wazi, sio mafumbo. Mafumbo hatakiwi, maneno yalikuwa wazi kama yaliyotumika baina Mtume sallam na Sayyidina Ali na baina Mtume sallam na Abu Qatada. Naam, nafikiri hadithi hii inatosha sisi tufikie hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Huyu Abu Qatada huyu kaelezwa, huyu hajaelezwa Abu Qatada. Haya.